Na Mr. President akikuja Embu County. Mi beef yangu na yeye tu ni moja. Huyu mzee ako na deni yangu. Unajua alipokuja, wakati alikuwa anafanya kampeni, akakuja Kirii. I think ni mara ya mwisho kufika Kirii. Alikuwa anasema mtu ni aonyeshe kazi yake, talent yake. Mi nikasema juu sasa mi ni msanii, mi nitatokezea na nyimbo zangu. Juu alikuwa anataka kusupport kila mtu ako na talent, wao mama mboga, sijui hustler, yani story ka hiyo. Na yenyewe aliwasupport. Juu niliona pale Ishiara, time alikuwa Ishiara akakuja akanunua, kuna mama alikuwa na kinjogoo hapo, kuna mzee fulani hapo naye alikuwa amempima shirt, sio akabuy 20K, si jogoo alibuy 10K. Na niliona Meka kuna kabidhaa fulani hapo alinunua, sijui ilikuwa ni 40,000 kitu kaa hiyo. Yani yenyewe alikuwa na support. Lakini mimi wakati tulikuwa pale Kirii, huyo mzee niko na mbivu na yetu. Yani nakumbuka vizuri sana tulikuwa Kirii hiyo siku, mara ya mwisho yake kuja Kirii wakati alikuwa anafanya kampeni. Akakuja pale, mimi nilikuwa nimetokelezea na makazeti zangu, yani CD tukaa hizo. Nakumbuka sikuwa na USB. Nilikuwa tu na hiyo sahani hiyo CD. Sasa alikuwa kwa gari, nakumbuka hiyo gari ilikuwa na sijui ni watu watatu. Kulikuwa na, kama sijakosea, kulikuwa na driver, kulikuwa na former MP Honorable Charles Muriuki Njagagua alikuwa kwa hiyo gari pia na Ruto. Sasa aliposimama pale kwa sunroof akiongea hapo, mi niko huku chini na unajua mi ni mfupi. Alafu kuna sister mwingine hapo, rafiki yangu alikuwa anaitwa Mary, by then wa Ishiara. So akaona venye na struggle kumpatilishia Mr. President CD, akaona yenyewe mi nikafupi, akasema wacha anipatilishie hiyo CD kwa Mr. President. Wakati huo hakuwa amechaguliwa, alikuwa anafanya kampeni. Mary akachukua na akampea. My friend alichukua akapeana hapo kwa driver. Ingi tukasema ama tukasubiri amalize kuongea. Alipomaliza kuongea hakurespond, hata kuuliza ni ya nani. So mi namwambia hivi, na hii ni serious, Mr. President, uko na deni yangu ya CD ya nyimbo zangu, na kama ulitupa ni sawa, kama ulisahau kwa gari ni sawa, lakini au kufanya poa, unge respond, eh? Unge support. Sasa wewe sijui ni kusahau ulisahau ama uliona ni ufala. Okay, sijui niseme nini, lakini ukweli ni huo. Wewe uko na ndeni yangu Mr. President Samoei Ruto.